Hatimaye sasa ni katika sehemu ya 49 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi ni vyema ukaanza na kodi ya plus 255 then ukamalizia 713098636. Nasema bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 49 ya Love and Secret, lakini bila kusahau in the Supernatural Voice, sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice.
Sevda.
Basi Sevda alirudi kuja kwa ajili ya kuzungumza na baba yake, lakini Uygar alijaribu kumzuia kidogo, kuonyesha kwamba ana hofu naye na anataka kumsaidia, lakini binti hakuwa tayari kwa ajili ya hilo.
Yardımcı olayım.
Kızım neredesin? Anne lütfen. Babamla konuşmak için geldim.
Akamwambia mama, mimi nimekuja hapa kuzungumza na babangu.
Hoş geldin kızım.
Karibu mwanangu.
Önce git teslim ol baba.
Haraka sana iwezekanavyo, naomba kujisalimisha polisi sasa hivi.
Azabından kurtar.
Hii pengine inaweza katusaidia sisi kutupunguzia maumivu.
Mı sen anneciğim?
Binti, umechanganyikiwa ama?
Evet.
Mama, acha yaende tu.
Yaşayamıyorum artık.
Siwezi kuendelea tena kuvumilia ya mambo.
Kızım olmazsa Ali'ye her
Baba, si utaenda? Usipoenda nitamwambia Ali.
Ali'ye her şeyi anlatacaksın, ne olacak?
Kwa hiyo ukishamwambia Ali kinatokea nini?
Öldürecek, hapse girecek.
Ali atamuua babako na Ali pia ataenda jela.
O zaman.
Wewe utafurahia hiyo?
ne olabilir?
Sasa nini kingine mama nifanye?
Hayat yüzüne bakamıyorum.
Siwezi kumwangalia mtu ambaye nilimwamini kwa sababu ya upuuzi aliofanya baba.
Evet baba.
Si ndio baba?
Susacak mısın böyle? Bir şey söylemeyecek misin?
Utaenda kukaa kimya hivyo hivyo? Si lazima utasema.
Bunca yıldır ne çek ben
Mbe mwanangu, katika maisha nimepitia mengi sana.
biliyor kızım.
Nimejifunza mengi sana.
Ben de onu diyorum baba.
Basi nenda kazungumze baba.
Söyle kurtul.
Sema ili uepukane na huu mzigo.
Söylesene de değil olmadı.
Sevda, itabadilisha nini? Babako akisema nini kitatokea?
Yapacaksın.
Kwa hiyo utakuwa na furaha hali akimua babako?
Hayatınız boyunca aranızda bir duvar gibi kalacak.
Kwani sibaki kama siri tu kwetu?
Sen bu biçimde yaşayabilecek.
Hatuwezi kuishi na hili kweli?
Öyle de yaşayamıyorum zaten.
Mama, siwezi kuishi nalo hili.
Sen neden anlamıyorsun?
Binti yangu, mbona kwa sio muelewa, lakini
Gördüğünde babanın oğlunu
kila wakati unamuona huyo mtu, ukimuona utakumbuka kwamba babako alimuua mtoto wake.
diyelim ki evlendiniz.
Tuseme kwa mfano labda umeolewa na Ali na ukapata mtoto.
Çocuğu her gün ne hissettin?
Hivi unafikiri utajisikiaje pindi utakapokuwa unamuona huyo mtoto?
Bunu mu sen?
Utaweza kuvumilia kweli? Utaweza?
Sevda, bu gerçeği artık silemez.
Sevda, hauwezi ukakubaliana na huu ukweli na hauwezi ukaubadilisha.
Çıkaracaksın.
Kinachotakiwa ukae mbali na Ali.
Unutacaksın onu.
Msahau Ali.
Onu hafızandan silip
Ondoa kumbukumbu zote za Ali kichwani mwako. Hiyo itakusaidia. Kwa sababu kila utakapomwona Ali utakumbuka kwamba babako alimuua mtoto wa Ali.
Hadi.
Sasa sikiliza.
Şimdi git ve neler olup
Mfate Sevda na uniambie nini ambacho kimezungumzwa pale. Utalipwa zaidi.
Uygar Bey.
Basi sawa Mr. Uygar. Dada anapenda hela huyu.
haber bekliyorum senden.
Nategemea mazuri kutoka kwako. Sevda anazidi kuvurugwa. Kila njia anayojaribu kujiokoa, labda pengine anahisi itamletea furaha, lakini inakuwa ni tofauti kabisa. Mambo yanaenda ndivyo sivyo, yani shagala bagala. Basi ilifika majira ya usiku, akiwa anatembea mtaani, mawazo yanampeleka mbali zaidi. Anakumbuka ile siku alikuwa kwenye mvua wote, wakadondoka chini na hatimaye akawa yuko juu ya kifua cha Ali. Hizi moment zinamkumbusha mbali sana, lakini saizi anashindwa kumsogelea huyo mtu. Tunarudi kwa Ali, naye usiku anashindwa kulala, anamfikiria Sevda tu.
Abi.
Anakumbuka siku ile wakati anatia udhu anataka kuswali, Sevda alimsaidia kwa kummwagilizia maji.
Öyle şey.
Yote anayakumbuka. Hakika alifaa kuwa mke, lakini hajui mpaka sasa amekumbwa na nini, kwa sababu ni mtu ambaye anamkimbia tu kila anapomwona. Tunakuja kwa kaka yetu Pilot, akamwambia Chezi mbali na duka la Duygu Le Farmers. Yaani anakaa hapo hapo asubuhi mpaka jioni, duka lile pale. Basi Vedat alikuwa amemleta mteja ambaye alikuwa anakuja kununua ule mgahawa, ile ndege.
Merhaba.
Amemkaribisha, karibu, habari za jioni bwana.
Pilot.
Nzuri, karibu.
Uçağı sat.
Pilot, ulisema niuze ile ndege, kwa hiyo ni mteja mwenyewe ambaye nimemleta. Ndiyo mister.
Neden almak istiyorsun uçağı?
Kwa nini unataka kununua ndege?
İyi bir yatırım benim için.
Nataka niwekeze.
De gayet güzel.
Mimi ni mfanyabiashara mzuri sana. Nahitaji kufanya kazi pale.
Onları da bu
Hebu sahau kwanza hilo. Hivi una ndoto yoyote na ile ndege?
bana onu anlat.
Hebu niambie kuhusu hilo.
Ama tabii ki var.
Ha?
Bila shaka, kwa nini nisiwe nayo?
Bundan çok daha iyi iş yapmasını
Unajua mimi nataka nipate faida sana ile ndege. Niwekeze kuliko hata ambavyo wewe umewekeza sasa hizi. Kwa kifupi mimi ni mjasiriamali.
Nesin nesin?
Umesema wewe ni nani? Mjasiriamali. Aha.
Hayalin yoksa olmaz.
Kwa hiyo huna ndoto yoyote. Bila ndoto haiwezekani kuendesha wewe.
Ben satma vazgeçtim.
Vedat, nimebadilisha. Siuzi.
istemiştiniz.
Unasemaje?
Ama nasıl yani? Ben şimdi anlamadım ki.
Mbona sijakuelewa? Simuelewi mtu wako wewe.
Şimdi ben iş adamı.
Sikiliza brother, mimi ni mfanya biashara na kwangu muda una thamani sana.
Kıymetli. Yaptınız ve
Mmenitoa huko mlikonitoa, nimekuja kufanya biashara hapa. Sitaki mnivuruge kabisa.
Bu girişimci arkadaşın vakti siz bunu
Muda. Muda kwa mjasiriamali, uuzi mtupu. Brother, biashara imeisha hapa. Ni vyema uondoke tu. Usije ukatafuta balaa lingine. Basi jamaa ilibidi aondoke. Hii ni nini?
hayali yok. Bir de
Mtu anataka kufanya biashara bila hata hana ndoto yoyote.
hadi ben satalım diyorum. Sen ne yapıyorsun Vedat?
Nilisema uza ndio. Lakini kwa nini ukufikiria Vedat?
Biz hayallerimiz için
Hatuwezi kuuza kwa mtu ambaye hana ndoto.
Ne bileyim pilot.
Lakini wewe ulisema niuze pilot. Uza, mimi nimemleta mtu ili anunue. Okay, basi sawa, achana hiyo.
Pilot.
Pilot.
Bu gece mekanları gezdim.
Inatakiwa leo twende tukakague lile jengo.
Ben siz halledin be Vedat.
Kwani huwezi kufanya bila mimi?
Kendime nöbet yazdım.
Leo nina shughuli nyingine ya kufanya. Kwa hiyo nenda kafanye tu.
Hadi gidin siz.
Tamam.
Nakwambia kaka yako hataki hata kutoka hapa. Sio kwamba ana shughuli yoyote, basi anajisikia la tu akikaa hapa akiwa anamwangalia angalia Duygu yuko dukani pale. Basi anageuza sura huku ndiko anakoangalia mara kwa mara. Anamuona Duygu yule akiwa ameshika kikopa fulani hivi. Kilove.
İşte benim kalbimde
Anasema jamani, Duygu umeshika moyo wangu mkononi.
şimdi duygu.
Mtoto utaniua mimi wewe. Kafa kaoza kaka jambazi.
Anne, bu arka
Mama, mbona ile funguo siioni?
nerede?
Ilikuwa nyuma ile shelf pale. Ipo juu ya kabati hapo, hebu angalia angalia. Mara yule jamaa yule, kama unamkumbuka, aliyepewaga dawa na pilot, leo kaja tena, kaja anajiamini ile mbaya. Wewe tena? Yes, mimi.
Nereden lan o psikopat?
Yuko wapi yule mpuuzi wenu, mwenda wazimu yule?
Kurtarsın lan şimdi sizi.
Haya, leo aje wasaidie tena.
Kurtarıyor burada?
Unazungumza nini lakini kijana? Mzee kaa pembeni. Wewe unafanya nini lakini?
Ya? Anne polis.
Vurugeni kila kitu, nitaita polisi.
Ne yapıyorsun?
Vunja vunja.
Ne yapıyorsunuz ya?
Pasua.
Ya dur.
Da. Mwaga vitu. Mwamba anageuka. Anakuta mpendwa wake anavamiwa. Sasa nini kinaendelea pale?
Kardeşim size.
Unafanya nini? Jamaa akachomoa kisu. Anataka kumchinja mzee Ilhadi. Mwache baba. Kashikwa. Mtu kashikwa na hivyo.
Var ya.
Kifupi ni kwamba wametaitiwa.
Bütün ilaçları ona içirmezsem şerefsizim.
Yule mpuza alinipa dawa nyingi sana mpaka nikadhurika mimi.
Gelecek.
Yuko wapi? Aje wasaidie sasa. Mara huyo hapa. Lia kijana. Kampa.
Baba iyi misin?
Baba uko sawa? Niko sawa. Anapambana nao sasa. Ni pilot pamoja na washikaji watatu. Pilot yuko vizuri bana. Kampa hiyo. Chukua. Imo. Kichapo kilikuwa cha hali ya juu. Basi jamaa akabaki na kisu chake sasa. Akwepa.
Dikkat edin.
Duygu anaingilia kapewa. We.
Anachezea paka sharubu. Yaani anaona mtu anayempenda anavuja damu. Nini anafanya? Shuhudia. Alishindilia ngumi nyingi sana mpaka mtu akawa anakata moto. Basi tunakuja upande mwingine ambapo yupo Mr. Kut. Alikuwa anashuka kwenye gari, alikuwa si mwingine, alikuwa ni mjombake Uygar, anaitwa Sabri. Tangu mwanzo nilisahau kuwatajia jina lake huyu mzee. Anaitwa Sabri huyu mzee.
Sabahı bile
Akamwambia nini ambacho kilikuwa cha msingi sana cha kuniita saizi mmeshindwa kuvumilia mpaka asubuhi? Aliambia sio sisi tulokuita, bali Mr. Kutbey ndiye ambaye amekuita na ana mazungumzo na wewe. Mr. Kutbey ameshuka huyu hapa. Basi anakumbuka alipewa kazi na Ali kwamba atafute hii namba ni ya nani, na akishampata amkabidhi huyo mtu kwake, asimfanye chochote.
Ali
Ali amewapata wale watu ambao walikuwa wamemwekea mtego.
paçasından yakalamış.
Mzee anashtuka, na katika mtego huo anayehusika ni mwenye namba hii hapa.
Bunun arkasında paranın
Na hii namba ni ya huyu mzee, kumbuka eh?
bu
Hii namba haijaseviwa,
yok. Sen
mtu hawezi kuipata isipokuwa kama ukimsaidia ndo atapata.
sen şimdiden bu
Kwa hiyo umekubali eh? Kwamba wewe ndo ambao uliofanya hivyo, si ndio?
olacak.
bu işin
Lakini mimi sihusiki na hii kesi.
yok. Uygar yapmış.
Uygar ndo ambaye amefanya hivyo
Bu kız meselesi yüzünden
kwa sababu wanamgombania msichana fulani,
böyle bir şey yaptığını öğrenince yakala.
na nilifanya hivyo ili nimsaidie mjombangu asije akakamatwa, lakini mimi sikuwa na mpango huo. Usijisumbue kakaangu. Ali alikuwa anataka mtu ambaye anamiliki hii namba
Ben de vereceğim.
na mimi nitampa.
Benim
Basi mengine mtamalizana naye.
elemana kumpas neymiş
Hivi ulijifikiriaje kumwekea mtego mtu ambaye alifanya kazi kwenye kampuni yangu? Ona ilikaa sawa kweli?
Yapma Kurt Bey.
Usifanye hivyo Mr. Kut, tafadhali.
Ne kadar seni bir kez atmadım.
Hadi leo hii mimi sijauza chochote kile.
Hem de beni silemez.
Huwezi ukanitupa mikononi mwa huyu mtu.
Uygar'ın cezası neyse?
Nitamwadhibu Uygar, vyovyote vile nitamwadhibu.
Aliye.
Usimpe jina langu Ali tafadhali, na kuomba Mr. Kutbey.
diyeceğimi dedim.
Na mimi nilitaka pia kufanya hivyo, lakini Ali amesema atakuchukua.
Ali gelip seni alacak. Onu karşı yap.
Kwa hiyo jiandae kumpokea Ali. Sina namna nyingine ya kukusaidia,
Uygar'a verirsen
au kama cha kukusaidia mpe Uygar ili wewe maisha yako yabaki salama.
ki
Yaani umsala tumsukumizie Uygar.
yapacağım tek iyilik
Hiyo ndio njia pekee ambayo naweza kukusaidia. Tofauti na hapo nitakukabidhi kwa Ali.
kadar iyilik olursa.
Erniko'yla da.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 49 ya Love and Secret, na hii hapa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 50 ya Love and Secret kuweza kujua nini zaidi kinachoenda kutokea huko.